Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imeanza mchakato wa mabadiliko ya sheria inayosimamia mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa ardhini ya LATRA juu ya adhabu za mamlaka hiyo inayoanzia 250,000 kwa vyombo vyote vya usafiri bila kujali ukubwa wa chombo au kosa, na badala yake iweze kusimamia zaidi kuelimisha na kutoa leseni, na endapo mhusika ataendelea na ukosaji basi adhabu itatokana na daraja lililopo. Haya yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo na kaimu mkurugenzi wa usafiri wa barabarani wa Wizara ya Uchukuzi Andrew Magomana, ambao wamesema sheria inayosimamia mamlaka ya LATRA na wadau wengine imepigiwa kelele kuwa inawatesa na kutoa adhabu, badala yake kutoa elimu zaidi, hivyo kuomba adhabu zipunguzwe, lakini kutoingiliana na taasisi zingine kama vile jeshi la polisi ambao nao wanasimamia sheria hizo hizo.
Kutembea mikoa yote Tanzania na nimeweza kukutana na wadau. Mikutano mingine ilikuwa migumu sana, lakini kikubwa sana ambacho kilikuwa kinalalamikiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni adhabu za LATRA. Adhabu zinawaumiza wawekezaji hawa wa sekta binafsi, na utakuta hata ukiangalia taarifa za LATRA ambazo ziko kwenye mitandao yetu, ukienda kwenye website, si hesabu lazima zinakaguliwa na CAG alafu zinawekwa kwenye mtandao. Utakuta karibu 30% ya mapato ya LATRA yanatokana na adhabu. Sasa sio jambo jema. Kwanza adhabu inaleta, ukimpa mtu faini tu hata 30,000 ile ya traffic inaumiza. Sasa sikwambii 250,000 ya LATRA. Na nikupe mfano mdogo katika mambo ambayo tumekutana nayo ambayo ni kweli. Lori lile linabeba karibu tani 56 tunaita mene, linabeba kokoto. Ni gari la mizigo ambalo sisi tunalipa leseni. Linapofanya kosa, adhabu yake inafika 250,000, kwa sababu ni ile nusu ya ile adhabu ya 500,000 ambayo ukienda mahakamani. Akikubali ile ya moja hapo kwa hapo 250,000. Lakini unakwenda kukuta pickup au toyo ile inabeba mzigo ambayo sisi tumeipa leseni, nayo ikifanya kosa adhabu yake 250,000. Kwa sababu kanuni ndio imesema adhabu kwenye goods carrying vehicle 250, ile ya papo kwa papo. Huu uwekezaji unatofautiana. Ukienda kwenye mabasi, adhabu inafanana na ya basi la daladala linalobeba abiria katika miji ambalo labda ni la abiria 30 ambayo ina commute katika mji, na basi linalokwenda mkoani labda Bukoba, adhabu 250,000. Huu uwekezaji unatofautiana. Huyu wa daladala unamuumiza kwa adhabu hii. Kwa hiyo tukasema, na kwa kuzingatia maoni ya wadau, lazima tuangalie uwekezaji wa mtu katika hii sekta, na adhabu ile isiwe ya kwenda kumuumiza mpaka afunge na biashara. Lazima adhabu, lengo letu ni kumrekebisha mtu. Na kingine ambacho tumekipendekeza na tayari tumeshakifanya sasa hivi kwenye mfumo hiyo, wala haihitaji sheria. Mara nyingi katika hata hali ya kawaida mtu anapokosa, mwingine amefanya kosa hajui kwamba hili ni kosa. Lakini pia kisheria sio lazima wewe ukitenda kosa alafu ulikuwa hujui sheria eti ndio una excuse, utafungwa tu. Si tukasema tuwe waungwana. Tumerekebisha mfumo wetu sasa hivi wa RIMS ambao uko kila mahali na mpaka kwenye simu zetu. Ukifanya kosa, kwa mfano nimekukuta kwenye basi labda daladala au basi huna dustbin. Dustbin yenyewe ile sijui shilingi 3,000. Lakini labda adhabu yake 100,000. Mwekee kwenye mfumo kwamba wewe nimekukuta huna dustbin, nimekupa onyo. Kwa hiyo sasa hivi nakupa onyo kwanza. Na hiyo sio kwamba tunangoja marekebisho ya sheria, tushafanya na mfumo usharekebishwa. Mtu akikuta huna dustbin labda kwenye gari au labda dereva hajavaa uniform, utaangalia kwenye mfumo, huyu alishapewa onyo. Baada ya onyo ndio unaweza kuchukua hatua. Sasa kulikuwa na tabia binadamu hatuko sawa. Tuna malengo pia ya makusanyo, kwa maana kwamba taasisi yetu hii ya LATRA si taasisi ambayo inapewa fedha na serikali.
Ila imepewa vyanzo vyake vya mapato kwa mujibu wa sheria iliyoiunda. Ukienda kwenye kifungu cha 35 imetaja vyanzo vya mapato vya mamlaka. Vyanzo hivi ndio vikuwezeshe wewe kujiendesha. Hiyo mifumo ya kufuatilia vikao kama hivi tunavyofanya, mishahara ya wafanyakazi wetu iweze kupatikana kwenye hizi ada za leseni, iweze kupatikana kwenye tozo zile za levi, iweze labda kupatikana labda kwenye hizi vyanzo vingine vya mapato. Sasa tunakuwa tuna idadi ya vyombo vya usafiri na kila mkoa unajulikana anatarajiwa kukusanya kiasi gani. Kuna tabia ya baadhi ya wafanyakazi tumeona yeye anaona kupiga faini ni anaweza kufikia malengo yake haraka kuliko kwenda kufuatilia leseni. Hata tukafikirie katika mapendekezo ambayo tunayaleta hapa, tupunguze leseni, tuongeze kidogo leseni, lakini tupunguze hizi adhabu. Na maana yake ni nini? Pia ukisema unaongeza leseni, sio kuongeza kwa maana ya gharama ziwe kubwa. Tunaangalia kuna kitu tunasema uwezo wa shilingi, purchasing power. Hii shilingi moja, kwa sababu hizi ada za sasa hivi tunazotoza ni zile za enzi ya SUMATRA. Nyewe mnajua tangu enzi ya SUMATRA na ndani ada za leseni ni hizo hizo, zikahama kuja LATRA hizo hizo. Hivi shilingi moja ukienda kwenye mtandao wa ile National Bureau of Statistics NBS, kule wanatoa takwimu za kila mwezi kuangalia uwezo wa shilingi yetu mwaka huu na mwaka fulani. Kwa hiyo unaweza kuangalia hivi shilingi yangu moja ya mwaka 2012 ambayo hizi tozo zilizopitishwa ilikuwa ina uwezo wa kununua nini na leo ina uwezo wa kununua nini. Kwa hiyo kuna hesabu zake unasema, wengine wanasema kuna ile purchasing power parity, unaangalia uwezo ule. Hivyo hivyo unaweza kutumia mfano mrahisi. Hivi na nyie mkileta hoja msema mafuta ilikuwa shilingi ngapi kipindi fulani na leo mafuta ni shilingi ngapi? Gharama zimekuwa kubwa. Kwa hiyo ni kurekebisha kwa kutizama hivyo. Tumezingatia sana maoni ya wadau, na nakumbuka kuna wakati wakatuambia hata hii levi bwana, hebu acheni kwanza, nyie ongezeni huko hata iwe 500,000 ya kwenye basi. Kasa hapana, hii ni sheria, hatuwezi tukaumiza eneo fulani wakati umepewa eneo hili, ukiambia hii sheria hujaitekeleza. Kwa hiyo lazima tu balance na tukumbuke anayebeba huu mzigo ni abiria. Na mimi niwaambie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba nyinyi ndugu zetu, hizi biashara duniani ni biashara zinazolipa za usafirishaji. Shida ni namna gani tunadhibiti mapato yetu. Matumizi tunaweza tunadhibiti kwa sababu ukishapata ndo unapanga matumizi.
Kwa jina naitwa Andrew Magombana, ni kaimu mkurugenzi msaidizi huduma za usafiri barabarani kutoka Wizara ya Uchukuzi. Leo wizara imewaita wadau kuzungumzia marekebisho na maboresho ya sheria zinazosimamia LATRA. Ni sheria mbili, sheria inayounda LATRA lakini na sheria ya leseni za usafiri wa barabarani. Sheria hizi ni sheria zimetungwa muda mrefu uliopita na wizara imeongea na wadau na kuona kweli kuna namna bora ya kuziboresha. Sababu kubwa ya kwanza ni kutenganisha majukumu. Na majukumu tunaongelea kwa mfano jukumu kati ya LATRA na polisi, kuna jukumu la uratibu wa usalama barabarani. Kwa kwenye marekebisho haya sasa, LATRA anabakia na kazi yake ya msingi ya udhibiti na jukumu la uratibu wa usalama linarudi kuwa la polisi. Lakini kuna mambo mengine tumeona kuna mabadiliko ya sayansi na teknolojia, pia tuna mabadiliko ya majina na sheria nyingine. Kwa mabadiliko haya yatafanyia kazi maeneo yote hayo pamoja na kanuni zake.
Umesema swala la LATRA wanabaki kwenye udhibiti, una maana gani? Kwa mfano kama LATRA walikuwa wanafanya operation zile barabarani, maana sasa hatutawaona tena LATRA, itakuwa ni polisi wanaendesha hizo kazi.
Udhibiti wa huduma za uchukuzi au za usafirishaji unaendana na huduma za kibiashara. Kwa LATRA ataendelea na operesheni zake, lakini yeye ataangalia kwenye huduma na masharti ya leseni. Polisi atabakia kufanya enforcement ya masuala ya usalama kama ukaguzi wa vyombo na mambo mengine kama sheria ya usafiri barabarani au ya usalama barabarani inavyosema.
Target yenu kama wizara ni lini sheria hizi ziweze kuwa zimekamilika?
Leo tunapokea maoni kwa njia ya maandishi, lakini tunatoa siku 7 kuanzia leo kupokea leo maoni ya kwa kuongea, Siku 7 kutoka leo ni maoni ya maandishi, na tunaamini katika mwaka ujao wa fedha haya marekebisho yote yatakamilika na sheria kuanza kutumika.
Kwa mjumla, kama wizara unawaambia nini hasa wakiwemo watumiaji wa vyombo pamoja na wamiliki wa vyombo kuhusiana na mabadiliko haya ambayo mnaenda kuyafanya?
Mabadiliko haya yatawezesha huduma zetu kuwa bora zaidi. Nia ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wetu wa Rais Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa ni kuhakikisha huduma za usafiri au uchukuzi zinachangia pato la taifa. Kwa hiyo tunaamini sasa haya marekebisho yatatupeleka hatua moja mbele.